Ushindani wa wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania. Hapa katikati waliibuka baadhi ya wasanii kutoka Kenya wakasema hakuna msanii the best East Africa. Sijajua kwako Eric Omondi hakuna
Pamoja na blanketi wakiwa na kuna ule wakati nilikuwa napigania muziki wa Kenya, kisha nikaja nikapigia wa Kenya Tanzania, kuna muziki kama Harmonize, kama Diamond, kama Alikiba, ila kwa sasa wote sawa, hata kimya, hatuwasikii, hamna.
Tanzania tumeona, usiniambie
Kwamba kuna matata ukisikia nani?
Kuna matata.
Tanzania ipo sawa, Matata ipo sawa, ipo sawa, pole pole, ipo sawa. Ila kabla Matata, kuna mapenzi, kuna ngoma moja mbili Rayvanny ametoa hapa, kila wote imepoa, imepoa kabisa. Unajua mimi ndio president wa comedy Afrika, ila mimi ndio rais wa entertainment East Africa. So mimi lazima niwachanue ndugu zangu, mimi nafurahia entertainment ikienda mbele. Miaka 2 iliyopita haungenikumbusha niseme Matata, haungenikumbusha mwanangu, lakini the fact tunakumbusha kuna shida ila Matata iko na utata, iko juu zaidi. Tanzania bado ipo sawa kulinganisha na Kenya, ila nasikia kama imepoa kidogo. Nimeketi nyuma na naitizama, naona imepoa kabisa, maji imepoa.
Sasa okay, Eric, kulikuwa kuna ups and downs nyingi sana tunaziona kwako.
Alafu tuje kwako.
Mara unakamatwa, unawekwa ndani, unatoka. Yote ni kwa sababu ya kupigania taifa lako.
Yes.
Labda why Eric anapenda sana kujihusisha na mambo ya kijamii. Ikiwa kuna shida yoyote, Eric ni namba moja. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo yeye ndo mtu ambaye anatakiwa asimame kwa ajili ya watu wengine.
Ndivyo, kwa sababu kule Kenya, sijui Tanzania ni nani. Kule Kenya mtu anaye numbers ama the most followed Kenyan anaitwa Eric Omondi.
Okay.
Nina platform, nina sauti, nina umaarufu, na ile wakati ndugu zangu dada zangu wanaumia, natakikana nahitajika kupaza sauti. Sasa mimi nimechekesha miaka 16. Wakenya wamekuja show zangu, Wakenya wamenipa hela, wamenunua nini ticket zangu, wamesupport clip zangu, wamenunua bidhaa zangu. Mimi nikajiuliza ni nini nishaifanyia Wakenya miaka 16 tangu nianze Churchill, hata kitu kimoja sijawafanyia. Ndio ndiposa nikasema kuanzia sasa hadi kule mbele nitakuwa napigania Wakenya na tetea Wakenya, na ikaanza hivi. Yes.
Okay, tuliona kuna story ambayo ilikuwa ni trend sana kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na Femi One ambaye yeye alisema kwamba Watanzania, watoto wa kiume kutoka Tanzania, inamaanisha wanaume kutoka Tanzania, they are so romantic more than Kenyans. Hii ina ukweli wowote? Na kuna wasanii ambao walimsupport Femi One.
Alisema vipi?
Alisema kwamba wanaume wa Kitanzania wako very romantic more than Kenyans, na kuna mastaa ambao walimsupport Femi One. Kuna ukweli wowote? Na kama ni kweli, je, wanaume wa Kenya wanapendwa?
Ukweli ni mingi sana. It's very true. It's too true.
Okay.
Ni ukweli mwingi sana. Ila Wakenya kimapenzi, kiromance hatuwafikii wa Tanzania. Hata ukiona ngoma Watanzania wa number one. Ukisikiza ngoma zao unanipenda mimi, unanitaka pia. Na, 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 eh? Natafuta msichana hata ni exciter. Ila utani tu, ila kusema kweli Bongo, hata ngoma zenyu, maisha yenyu ni ya sentimental. Kwanza kitambo, siku za Zedanto, Alikiba kaja, ule kidato kimoja anaitwa nani? Huyo. Kidato kimoja bado ni sio JI. Ngoma zenyu inaonyesha maisha yenu na mapenzi mingi. Ukisikia ngoma bana kwambia dodo. Ila Kenya tunajaribu pengine Nyashinski kidogo, lakini ukisikia pale genge tu ni pale twende au wasichana wainame ama wainuke, wainame. Ila tunasherehekea bado. Tumeona amesema ukweli. Ila Kenya tunatafuta hera, tunapenda hera na maisha ya juu. So kidogo tunapenda hera kupenda mapenzi kuliko mapenzi.
Okay, since tumesema mnapenda sana hela, ili niandae event nimweke Eric Omondi ndani, inatakiwa budget ya shilingi ngapi nimpate Eric Omondi? Chini ya shilingi ngapi siwezi kumpata?
Eric Omondi sasa sijui pesa ya Kitanzania. Wacha nitumie dola, sivyo?
Okay.
Yes. You need $25,000.
Ili kumpata Eric.
Eric Omondi, that is 2.5 million Kenyan shillings.
Hi.
Yes. Eric Omondi, niambie na usinidanganye. Usiniinue. Usiogope kuniambia ukweli. Wewe unajua mcheshi hapa East Africa kuliko Eric Omondi?
Hapana.
Ndio hiyo basi, ndio hiyo basi. Wewe unajua mcheshi hapa Afrika kumliko Eric Omondi?
Hapana.
So hiyo hela itakuwa ni kidogo sana.
Okay, ni star gani kutoka Tanzania wa kike ambaye unatamani awepo kwenye hiyo reality show yako ambayo unaifanya nchini Kenya na unatamani sana umpe budget kutoka Tanzania? Japokuwa kuna Gigy Money alikuwepo, lakini sasa hivi labda utaenda kuandaa nyingine utatamani awepo.
Gigy Money.
Gigi tu.
Gigi tu pengine kidogo Wema, Sepetu.
Sepetu.
Tena pia tuko naye nani huyu anaitwa nani huyu? Kuna Wema, Uwoya,
Okay.
nani? Ochukuni ila Gigi, Wema, Uwoya, Zuchu reality hamna. But sio kwa reality.
Why?
Reality unaona Zuchu ni mpole mshai. Tena kidogo kajikunja, staki.
Oh my God.
Wewe acha. So nakutembea na Diamond yuko kuna vile anatembea, dodo. Kidogo tena reality nataka yule, nataka Gigi, ushaelewa? Ni reality show. That's why Gigi anaizindua. Gigi ni kama Kim Kardashian, ushaelewa?
Okay, kwa kumalizia Eric, kuna skendo ambayo inaendelea au kuna issue ambayo inaendelea inatrend sana kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu.
Yes.
As we all know kwamba Diamond alikuwa anatoka kimahusiano na Zuchu, lakini kuna mambo yametokea hapa katikati, wamegombana. Ukiwa kama kaka wa Diamond, kuna kitu gani ambacho unataka kumwambia Diamond au unataka kumwambia Zuchu?
Diamond na Zuchu ndugu zangu wapendwa na waelewa, wacha niwaambie ile hali mimi siishi Tanzania, wacha niwape za undani. Mnapoona Diamond wanazozana na Zuchu ama wana unfollowiana ama wanapigana, achana nayo, kesho watarudiana.
Wow.
Kesho asubuhi mapema.
Okay.
Sasa wapiganao ndio wapendanao. Wamepitia mengi na wame come out I mean, successful. So Wakenya tunasema watu wawili wamelala ndani ya duvet, ndani ya blanketi, achana nao.
Yeah, sure.
Zuchu na Diamond wapo tu.
Kipindi kile unagombana na watu kuhusiana na mambo ya civil na socials na vitu vya siasa, watu walikuwa wanasema unafanya vile vyote kwa ajili ya kutaka cheo katika nchi ya Kenya. Je, tumtegemee Eric Omondi kuwa kwenye cheo chochote, labda mbunge au waziri pale Kenya?
Kenya uongozi umeferi kutoka kwa rais hadi kwa mbunge. Sasa tunapanga ni serious, tunapanga kugeuza, kuingiza vijana wadogo wapya kutoka kwa rais hadi kwa ule wa chini.